Aya, former Interior CS Fred Matiang'i has landed in the country.
That is correct. That is correct. Exactly.
Amewasili nchini rasmi asubuhi hii ya leo.
Ndio.
Ameland katika Jomo Kenyatta International.
Super duper.
Amepokelewa pale na Secretary General wa Jubilee Jeremiah Kioni alikuwa pale, Gloria Orwoba pia alikuwa pale, alafu mzee wa kazi Senator Kisii County Bwana Onyonka pia alikuwa pale, na viongozi kadha wa kadha pia walikuwa pale katika hali ya kumpokelea
Exactly. All the way from America.
mgombea wa kiti cha urais.
Hajatangaza yeye mwenyewe.
Oh.
Hajatangaza.
Lakini Jubilee wanatangaza na Jubilee.
Hai mwenyewe hajatangaza.
Kidogo niseme mgombea wa kiti cha urais kwa tikiti ya chama cha Jubilee.
I'm expecting yeye afanye announcement.
Oh, sio Jubilee.
Maybe inaweza kuwa tu watu wanamfanyia announcement lakini yeye mwenyewe hataki.
Oh. Aya, former Interior CS Fred Matiang'i has landed in the country.
That is correct. That is correct. Exactly.
Amewasili nchini rasmi asubuhi hii ya leo.
Ndio.
Ameland katika Jomo Kenyatta International.
Super duper.
Amepokelewa pale na Secretary General wa Jubilee Jeremiah Kioni alikuwa pale, Gloria Orwoba pia alikuwa pale, alafu mzee wa kazi Senator Kisii County Bwana Onyonka pia alikuwa pale, na viongozi kadha wa kadha pia walikuwa pale katika hali ya kumpokelea, ambapo alikuwa anafanya kazi na World Bank.
Exactly. All the way from America. Okay.
Unajua World Bank imekuwa ikitukopakopa sana eh?
Ndio.
Sasa huyu amekuwa akifanya kazi na World Bank.
Ndio.
Sasa ameingia nchini.
Tumekuwa tukikopesha kutoka World Bank.
Sasa mfanyakazi wa World Bank ameingia nchini.
Kwani yuko leave ama? Yuko leave ama amemalizana na history ama kuko na, ama yuko off?
Tuambia,
Amekuja tu Easter.
nafikiri ni kama ambaye amemalizana na.
Wacha nikuambie, hiyo ni ukweli.
Tunasubiri atuelezee kama amekuja Easter ama amekuja holiday ama yuko leave atarudi kazini World Bank ama ndo ameresign.
Ama imeisha.
Sasa amekuja kuwa kidogo niseme tena kuwania urais. Okay, tutasubiri tujue kama anawania urais ama anachochwa tu awanie urais.
Yeah. Yes. I'm very sure lazima kutakuwa na statement. Leo ilikuwa ni arrival, kuiko na jet lag bado, alafu tujue kuko namna gani.
Ndio. Tena kwa mpigo zaidi. Otherwise that's what's trending asubuhi ya leo.
The internet never forgets. Just as they're launching Matiang'i, as in he's landing in the airport, they've tried to make him trend everywhere, media blitz. River Yala is also trending. Because River Yala actually started to be known when Matiang'i was, I don't know if he was interior minister or security or whatever he was. And you see, they're trying so hard. The puppet masters, the wheelers and dealers in Kenya, the so-called elite, to manage a change they can't manage. They're trying to present someone. This is the one, this is the one. And it keeps getting rejected every single time. A new dispensation is already here for Kenya and they can't control it. In fact, I'm going to do another video about that because I have a theory about why everything changed. And it's amazing.
Bro, what are you talking about, man?
Ladies and gentlemen, I'm here to give you hope that our country will change because we are willing, ready, and we have that vision. I encourage the youth of Kenya not to board that bus of tribalism, of clueless opposition leaders who are just uniting but do not have a vision except removing the president. Our vision must go beyond William Ruto. We must think beyond removing the president. What is our vision? What is our stand on corruption?
Period.
How will we turn around our economy and give jobs and opportunities to young people who have given up hope in this country? How will we deliver justice to victims of police brutality? Ladies and gentlemen, this is the question that lingers in our mind. And we are not boarding that vehicle of tribalism and tribal alliances just because we want to defeat the president. We are going to be united in unity of purpose.
Serikali ya William Samoei Ruto haina shida.
You are very stupid.
Sisi tunasema ya kwamba Matiang'i akuje, lakini kama atataka kutubudhu, na uzuri sisi tushaweka pale Maraga. Maraga yeye atatumiwa kama project ili kudivide zile kura za Wakisii, na tukitaka mahali kwingine pia tutaweka. Sisi hapa kuna ile kitu inaitwa paradox of choice. If you have so many people to choose, then you become frustrated and you become overwhelmed with the emotions, unashindwa mtu wa kuchagua. Kwa hivyo sisi tuko tayari na Matiang'i kama yeye ni mwanamume, mtu ambaye hajawahi kuwa hata governor, hajawahi kuwa hata MCA, hajawahi kuwa hata councillor ama yule chief wa mtaani, yule mzee wa mtaa. Alafu mnakuja kutuambia ya kwamba yeye anaweza kuwa rais wa hii nchi.
My friend, hiyo haiwezekani. Hii nchi inatawaliwa na wale watu ambao wanatembelea pale State House. Na pale mimi nakwambia kama Red Pen ya kwamba William Samoei Ruto ako tayari kupambana na yule mtu yoyote ambaye atakuja mbele yake, so long as amalize miaka yake 10 alafu aachie mwingine.
We are not in these jobs to be popular. We are here to do the right thing, and I will do the right thing. We must sort this thing out. Honorable members, hapa lazima tukubaliane. We have to sort this thing out. So, Golosh, I am sorting it out. That's what we are trying to do. I wish this gentleman was cooperative.
Mtu mwenye anaweza ongea na president direct bila kukuwa na mtu hapo katikati na bila kuwa na appointment ni mwenye amesimamia ulinzi wa nchi na mkuu wa majeshi. Wenye wamebaki protokoli, book appointment, weka uwekwe kwa na ukikutana na president dakika ngapi? Kama hujui kuongea, ulimi yako ni mzito, unatoka ba, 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 umeenda 5 minutes. Na hiyo 5 kwanza ni kimungumungu. Sisi wa ndani ndio tunaweza kupoa kama tena. Na bado
Gachagua pia, we do not believe Gachagua represents the change we need. Hata Matiang'i hajatuambia vijana wetu wa Yala River nani waliopeleka huko. Hajatuambia kulikuwa na meat grinder pale Lavington, vijana walikuwa wanasiagwa wanapotea. Hatujatuambia. Hajatuambia ni nini ilitendeka hizo bilioni kwa miaka 10, kwani ni biashara gani wanafanya?
Matiang'i no. Mbona unakuja hivyo chini ya maji? Matiang'i, mbona Wakisii wote hatuko airport? Matiang'i, mbona gari za Shabana na watu wote hazikuja airport? You coming to the country is a big deal. Wakisii wote tunge Kenya mzima ilikuwa tukue huko. Ebu rudi alafu ukuje tena. Enda ng'ambo ukuje tena. Ndio tukuje tukukaribishe bwana. Hai, a.
Lakini huyu msee wa act kama Yesu anafaa ashikwe. Ye naye ameanza kuoverdo. Ni juzi tu hapa time ya Krisi ikikaribia hivi, tunamuona kwa skating board. Ndio huyo anatereza naye anapita hivi, kutereza kutereza. Tena saa hii ndio hiyo Pasaka eti anabebeshwa cross, sasa imekuwa nzito. Huyo kamjamaa kako nyuma kanamsumbua, anakasirika, anajam. Sasa mbona una catch? Mkuu una catch why? Unaenda unampiga teke. Which image are you trying to show us? Yani, ama unajaribu kutuambia nini? Ni nini hiyo unajaribu kutuambia wewe? Wewe mwigizaji, you actor. Alafu kitu ingine, hebu niambie, how will I convince my grandma that huyu sio Yesu? Ati ni actor? How? Shosho yangu akiona hivi huyu amevaa mavazi atasema huyu si ni Yesu? Hapana bana, huyu jamaa ashikwe ama tumletewe Kenya, akifika pale JKIA ashikiwe hapo, tumfinye kidogo. Ndio sasa kama ni kuact, act vile iko.